Mkazi mmoja wa kijiji cha Mbangamao halmashauri ya Mbinga mji mkoani Ruvuma anayefahamika kwa jina la Denis Nchimbi aliyetoa ardhi kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya katika kijiji hicho anadai kukishikilia kituo hicho baada ya kijiji kumpa ardhi yenye mgogoro. Akizungumzia kuhusu mgogoro huo, Bwana Nchimbi ambaye alitoa ardhi yake eka 6.5 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya katika kijiji hicho amesema mgogoro huo ulianza mwaka 2006 ukimuhusisha yeye na wananchi wengine 16 waliokuwa wanamiliki ekari zaidi ya 100 waliopewa na kijiji, na Bwana Eligius Lukaluka alikuja na kudai kuwa eneo walilopewa na kijiji ni lake na kufungua kesi mahakamani ambapo ameshinda kesi hiyo. Bwana Nchimbi amesema kwamba ardhi aliyopewa na kijiji ambayo kwa sasa mahakama imemtambua ni mali ya Bwana Eligius Lukaluka amepanda miti yenye miaka 22 na kutokana na mgogoro huo yeye anashikilia eneo lake la awali lililojengwa kituo hicho hadi mgogoro huo utakapopatiwa ufumbuzi.
Na leo sasa msimamo wetu tumeona haina sababu yoyote sisi ya kufuatia kesi, kwa sababu mimi nilitoa ardhi yangu na leo unaona kiupi niko kwenye ardhi yangu. Si nimewaambia msimamo wangu, nachukua ardhi yangu, hii ardhi mpaka kijiji kitakapopewa, tutakapofanya maafikiano kwamba wamepewa, mimi nichukue ardhi yangu na mimi nibaki na ardhi yangu. Kwa hivyo leo mimi nabaki kwenye msimamo wa ardhi yangu ambayo nilitoa. Kwa hizi kesi nimeona si kweli, kwa sababu baraza la ardhi na nyumba lilishanipa, unaona, mbando liko kwenye maeneo, lakini tukaenda Songea mahakama kuu, jaji anasema ameshinda yeye, mimi sielewi kwa ushindaji wake. Kwa hivyo ndio mimi ni msimamo wangu, nataka nibaki na majengo yangu mpaka serikali itakapotatua mgogoro wangu, ili naona tufanye mwafaka kwamba nimepewa mali zangu na wao niwape mali zao. Mimi msimamo wangu ni huu. Mimi huduma hizi sizitambui, kwa sababu mimi natambua mimi hii ni ardhi yangu. Hizi huduma wataendelea nazo mpaka pale utakapokuja pengine akija Mama Samia au nani huyu tufanye maximum huyu mtu wa nini wa ardhi, waziri wa ardhi atakapokuja kunioje nitakamweleza shida ilikuwa ni nini. Kwa sababu unaona nimejaribu kuteseka, watu wa serikali hawa wote sasa wale wale, ina maana kwamba naona baraza ardhi na nyumba lilinipa. Nimekwenda mahakama kuu, ni mbani ni mtumishi wa Mama Samia Suluhu kama rais wangu si anasema kwamba ameshinda, ameshindaje wakati hana kielezo cha kijiji. Mimi kijiji changu ilikwenda kutoa vielezo mahakamani na document ninazo kwamba hizi mali si za huyu, ni mali za huyu, inakuwa kwa hivyo mpaka itakapokuwa suluhu kwamba unaona hii mali itakuwa kwamba mali zao. Lakini zidi hapo mimi naweza nikaenda kalalamika sehemu zingine kwa Mama Suluhu huyo Hassan Suluhu kwamba naona nazuia moja kwa moja wasifanye huduma nitakapoona kwamba kama ufumbuzi haufanyiki, kwa sababu ni mambo ambayo nashangaa. Wafanye shughuli kama wapangaji, kwa sababu mimi ni mali yangu halali, mali yao ina ukorofi na matatizo. Wakimpa milioni 400 fidia yangu haina shida, nitafute ploti nyingine. Kio tanipa fidia milioni 400 kwa sababu nimewekeza miti, wao wamewekeza majengo. Ni mali ambazo za kudumu milele na milele.
Kuhusu mgogoro huo, mkuu wa wilaya ya Mbinga anasema kwamba
Ni kweli kama unavyosema kwamba upo mgogoro wa ardhi ambao unahusisha pande tatu. Kwa upande mmoja mgogoro huu unahusisha kwa maana ya serikali ya kijiji, lakini iko familia ya Bwana Nchimbi ambaye walitoa eneo la eka 6 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Lakini kwa upande mwingine pia mgogoro huu unahusisha mwananchi wetu mmoja ambaye eneo ambalo baadaye huyu mwananchi alifidiwa na serikali ya kijiji amekuja kusema kwamba ile eneo ni la kwake. Lakini kwa upande huyo mwananchi ambaye alitoa eneo lake, ni kweli, na nimezungumza na viongozi wetu wa halmashauri, mkurugenzi, na hata kwenye ziara tuliyofanya tulikuwa pamoja na yeye, anakiri kwamba ni kweli mwananchi huyu alitoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Lakini eneo ambalo alipewa kwa ajili ya fidia ndio ile eneo ambalo limekuwa na mgogoro, ambalo limefikishwa mahakamani na mahakama imetoa maamuzi yake. Sasa mahakama kutoa maamuzi yake haimuondolei yule mwananchi uhalali au ukweli kwamba kuna eneo lake ambalo alitoa. Ninafahamu kwamba halmashauri ina mipango kuhusu fidia ya eneo lake ambalo alikuwa ametoa. Sasa mchakato huo bado wanaendelea nao, lakini ukweli nafahamu kwamba wako kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba huyu mwananchi anapata eneo mbadala wa lile eneo ambalo alikuwa ametoa. Kusema kwamba ameshikilia zahanati, sheria yetu namba 4 inasema kwamba unapokuwa umetumia eneo la mtu bila kufanya fidia, Basi lile eneo bado linabaki kuwa ni la kwake, lakini hii ni miundombinu ya serikali imejengwa pale, serikali tuletea fedha zaidi ya shilingi milioni 500. Kusema kwamba ameshikilia, sidhani kama ni utaratibu wa kisheria, kwa sababu alilitoa kwa hiari yake. Kwa nadhani hapa cha msingi ni halmashauri, na tumeshazungumza na uongozi wa halmashauri kuangalia namna ya kumpatia eneo mbadala la kumfidia ile eneo ambalo alikuwa ametoa. Sasa hoja kwamba ameshikilia eneo, kwa kweli nadhani sio utaratibu wa kisheria. Hicho ndio ninachoweza kusema kwamba huwezi ukashikilia kituo cha afya ambacho kinatoa huduma kwamba ni mali yako. Nafikiri kwa sababu hakunyang'anywa kwa nguvu, yeye mwenyewe alitoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya ili apewe fidia, apewe eneo mbadala la kufidia lile eneo lake. Basi nafikiri busara tu ya kawaida ni kwamba atafutiwe eneo lingine, lakini kusema kwamba sasa anashikilia kituo cha afya, nafikiri ni lugha ambayo inaweza ikawa imepitiliza katika kutamka. Kwa hiyo niseme tu mimi kama mkuu wa wilaya tutasimamia na kuhakikisha kwamba huyu mwananchi wetu ambaye alikuwa na uzalendo wa kutosha akatoa eneo lake, na eneo ni very prime, ni eneo zuri alilotoa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya, ili aweze kupata fidia ya eneo lake kwa mujibu wa sheria. Eneo lile alilotoa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya, kwamba anapata eneo mbadala kwa ajili ya shughuli zake mbalimbali kwa mujibu wa sheria za nchi.